Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote ulipo ndani ya Afrika Mashariki, tukiwa moja kwa moja live kutoka Ilala Bungoni ndani ya mji wa Dar es Salaam. Ndani ya kipindi chako kipenzi, kipindi pendwa kabisa cha Asubuhi Njema. Ni kama kawaida sisi tunakusalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kama ndio umeamka na unaitazama Africa TV2, basi kipindi ambacho kipo hewani sasa hivi ni Asubuhi Njema. Ndugu yangu Mdosi, assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ndo weekendi,
Mwisho wa wiki.
mwisho wa wiki, ndo Jumamosi.
Jumamosi, alhamdulillah. Tumefika na tunashukuru katika neema ambayo tumepewa.
Kabisa, maana ukiamka mzima jambo la kushukuru kabisa.
Kabisa.
Vipi familia?
Familia iko safi, si iko salama kabisa.
Kian
Si upande wako, japokuwa nimetoka nyumbani kabla hajaamka, lakini alhamdulillah nahisi iko vizuri.
Naam, sawa sawa.
Si kwako wewe, maana sasa hivi lazima tukuulize nyumbani umetokaje?
Mimi kwangu alhamdulillah. Bwana nyumbani alhamdulillah. Namshukuru Mungu tuko wazima. Tuko wazima, nimemwacha mwenzangu mzima.
Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ukiondoka tu unaacha nyumbani mafagio, ndoo za maji.
Tofauti. Unaacha yani kwanza hata kitanda chenyewe hujatandika.
Lakini sasa hivi alhamdulillah.
Sasa hivi alhamdulillah tunamshukuru Allah, ndio neema zenyewe hizi ambazo tunaendelea kuneemeka nazo.
Naam.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yetu tupo ndani ya Asubuhi Njema. Leo wanaweza wakashangaa bwana Baba Kian anahitajwa yupo nyuma na nini leo?
Leo amekaa kwenye kio kutokana na Serge na majukumu mengine ya kikazi. Kwa hiyo kama unavyofahamu Africa TV huwa tunafanya replacement. Huyu hayupo anakaa huyu, jambo linaenda.
Na Asubuhi Njema ni timu kubwa.
Na Asubuhi Njema timu kubwa. Kama walitazama wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, kwamba Serge mwenyewe alikiri hapa kwamba Africa TV bwana, hawa wanaonekana mbele ni wachache, ila waliokuwa nyuma ni wengi sana.
Ni wachache. Ni wengi sana, ni wengi sana.
Kwa hiyo hakiwezi kuharibika kitu, akikosekana huyu anakaa huyu, akikosekana huyu anakaa huyu.
Jambo la kushukuru mpenzi mtazamaji wa Africa TV ambaye unatutazama kwa sasa. Kikubwa ni kwamba kama kuna mtu amelala ni kawaida huwa tunasema aamshwe.
Naam, amshwe.
Yaani ndo muda huu. Yaani
Na ni muda ambao tutazidi kukumbushana vile vitu ambavyo vimepita vimezungumzwa hapa. Moja ya kufanikiwa, lazima mtu amke mapema, na tumefundishwa katika dini, mtu asilale baada ya swala subuhi.
ni kuamka mapema. Amke mapema. Silale baada ya swala asubuhi. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Kuna watu bado unajua mwili na kauvivu uvivu ile kwamba bwana ngoja kidogo napunguza, nakwambia napunguza.
Siku zote ukiufuatisha mwili, ukiufuatisha mwili siku zote huwezi kuwa vizuri. Ukifuatisha nafsi, nafsi inategemea nafsi yako iko katika kundi gani. Kundi la kuwa, kama hivyo katika kundi la kuamrisha mabaya. Na kawaida nafsi huwaga inapenda vile vitu ambavyo kwake inaona ni rahisi. Kwa hiyo umeamka asubuhi, umeshaswali asubuhi, kulala kwako ndo ni rahisi kuliko kuamka.
Unaona da, nitafanya nini?
Nafanya nini kwanza sana?
Lakini tangu wiki iliyopita tumekuwa tunawafaidisha wapenzi watazamaji wanaotenda kutufuatilia ya kwamba nini ambacho mtu anaweza kukifanya hata kama anaona hana kitu cha kukifanya kwa asubuhi, nini aweze kufanya. Na zile tafakari nzuri za asubuhi ndizo zinazomfanya mtu zimpelekee katika mafanikio na kumtoa katika hatua ile aliyokuwepo kumpeleka katika hatua nyingine.
Yeah. Na ni jambo la kwa dhahiri kwamba ukiamka mapema hata siku yako unaona iko ndefu.
Iko ndefu.
Imagine unaamka saa 3, saa 4.
Siku shaisha.
Yaani hapo siku ishakimbia yani.
Kwa sababu hata ile kama una ratiba kunywa chai tena unaisogeza mbele, unakuta saa 5, saa 6.
Yaani lakini kuna msemo wetu Swahili kwa tunasema unalala mpaka saa 4 miogo ikiisha.
Na unakuta imeisha kweli. Sema siku hizi bwana nao wafanya biashara alhamdulillah. Saa 12 mpaka kwa mfano kwa sisi wa Segerea pale Segerea stendi, kama unataka kwenda na Kinyerezi, gari zinapotokea pembeni pale kuna mama mmoja ni mfanya biashara wa vitumbua.
Kinyerezi.
Yule mama asubuhi na mapema utamkuta ameamka.
No.
Umeona? Pale unapata vitumbua vya moto barabarani. Ikifika saa 2 saa 3 hayupo.
Kashamaliza.
Na ana foleni. Yaani ana foleni ya watu ambao wanachukua vitumbua wanaenda navyo mjini. Umeona?
Ndio katika hiyo tulosema ili riziki zako ziweze kupata baraka ama upate riziki yako iwe pana, Lazima uamke alfajiri, asubuhi.
Alfajiri na mapema.
Imagine mama angekuwa anaamka saa 3 asubuhi.
Shapishana na hela.
Yaani watu wale wa mjini watu washaondoka.
Ashapishana na hela.
Kapishana hela nyingi sana. Kwa hiyo ni katika kumsisitiza mtazamaji kwamba amke mapema, apende kuamka katika ili kuboresha kipato chake.
Ke mapema ni.
Na asubuhi njema mmekuwa na ile segment ya kibubu, segment ambayo inataka kuwa boost vijana ama watazamaji wote kwa ujumla katika kuimarisha uchumi wao.
Ya kibubu.
Unajua ukiimarika uchumi hata akili nayo inaimarika.
Kabisa. Mambo mengine yote nakaa sawa.
Unajua ukikosa hela, wakati mwingine mtu akikosa hela anaumwa.
Ugonjwa.
Hata mimi pia nikikosa hela naumwa.
Mimi nahisi sijui nafanyeje.
Yeah.
Yaani siumwi lakini ninakuwa naona sipo, yani kwenye kuumwa sipo, kwenye uzima sipo.
Ndio hicho yani, kama huna uzima basi unaumwa. Kwa sababu
Yaani kwa sababu unakuwa uko tawala.
kinyume cha kuumwa ni uzima, na kinyume cha uzima ni kuumwa.
Ni uzima. Ni kuumwa.
Waswahili wanasema vinyume viwili havikai sehemu moja. Yaani hauwezi kusema saizi usiku mchana, saizi naumwa nimepona, hivyo havipo.
Yaani mimi siwezi nikasema maana uwezi ukawa baridi au moto, vuguvugu nayo ni moto ile.
Ile ni moto na wala si baridi.
Sio baridi. Maana vuguvugu tayari ni moto, ukiweka kuna joto.
Ishapata moto. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa.
Ukikosa hela of course yani mambo yako mengi hayaendi. Kwa hasa sisi watu wa mijini.
Aenda. Ndio.
Kule kijijini vitu vingi.
Unaamka unaingia hapa fanya nini?
Nilisikia jamaa anasema da, unajua siku ya kwanza kuja mjini nilipata tabu sana. Nimezoea kule kijijini, nikipita si shambani kwa Bwana Juma nini, nachukua hata nanasi na kula.
Unakula.
Nichukua tikiti na kula. Lakini huku ukienda kuulizia tikiti na kipande 200.
Na mara nyingi kwa watu ambao wapo kijijini au watu ambao wanalima na wanaenda mashambani, huwa wanalijua hili. Kwa mfano ukiwa unapita asubuhi, mwenzako tayari yuko shambani na unaelekea shambani kwake, unaweza ukashangaa tu, bwana hebu chukua basi hata mua huu. Unavotembea tembea njiani unatafuna.
Unatafuna.
Yaani iko hivyo.
Ni ruksa kabisa. Huku ukiuliza mua unaambia 200.
Lakini shilingi 200, kipakti 200, kuna cha 500 hivyo.
Kwa kila kitu ni hela.
Ni pesa kwa mjini. Sasa wanaotutazama asubuhi njema ya leo, kwanza Mdose, leo mimi nilikuwa napenda tuwaambie watazamaji tuwafungulie milango ya kutupigia simu mapema kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza katika segment ya Kibubu.
Naam. Yes.
Watupigie simu mapema alafu watuambie, je, wao walipataje taarifa, yani mtu binafsi aseme amepataje taarifa ya kile kitu ambacho anakifanya. Kwa mfano kama anafanya kazi au anafanya biashara, alipataje taarifa ya kile kitu ambacho anakifanya?
Kwani biashara sio kazi?
Zote ni kazi, lakini mtu anaweza kuambia bwana mimi ni biashara hii, anaona kama sio kazi. Unaelewa? Ndio maana nimesema hivi tuwashie, mtu anaweza kuambia bwana mimi sifanyi kazi, mimi nafanya biashara. Lakini zote ni kazi. Kwa hiyo atuambie labda biashara anayofanya alipataje taarifa ya kwamba labda hii biashara inalipa sehemu hiyo, unaweza ukapata faida, ukapata nini. Alipataje taarifa yani za jumla kwa kile anachokifanya.
Lakini pia tusimfunge na yule ambaye alifanya biashara alafu akafeli kwa sababu alikosa taarifa kamili.
Shara taarifa
Unajua kuna maelezo mengi sana mitaani huko tunakokaa. Unaambiwa kitu fulani bwana kinalipa.
Kinalipa.
Yaani hicho kitu kinalipa kwenye karatasi. Kwamba yaani ukifungua kitu fulani wewe kwa siku kulaza 20,000 kwako kawaida. Yaani hiyo ni faida 20,000.
20,000.
Au labda kuingiza milioni 1 mzungu, yaani kwa siku mauzo yote ni milioni 1. Sasa hapo kwa mwezi una bei gani?
Una shilingi ngapi? Yaani kwanza mtu anakupigia hesabu ya haraka haraka ambayo wewe ukikaa unasema bwana mimi hapa mimi natoboa nikifanya hiki.
Kweli.
Na usipoangalia unaweza ukaingiza pesa katika kile kitu unachotaka kukifanya, afu baadaye ukashangaa mbona mambo hayaendi, yani hesabu nilizokuwa nimepigiwa na hizi sasa hivi ninachokiona ni tofauti, imekuwa vipi?
Tofauti. Na asilimia kubwa sana iko hivyo. Yaani asilimia kubwa sana iko hivyo. Na mtu anaingia kwenye biashara akiwa na mtazamo ambao atapata tu faida. Mimi nishawahi kufanyaga biashara. Na nilifanya biashara baada ya mtu, yani nilikuwa na hiyo idea lakini sikupataga mtu yule ambaye anaifahamu vizuri.
Ndio.
Bahati nzuri nikapata mtu ambaye anaifanya ile biashara. Alivyonipa information kwangu mimi zika click, nikasema kwa sababu anazifahamu itakuwa rahisi.
Na anaifanya.
Yeah. Akasema ni hapa mtaji wetu sisi kiasi kadhaa tu. Yaani kiasi kadhaa, alafu mtaji kwa siku faida mimi nitakuwa nakutumia 10,000 tu. Yaani wewe niachie.
Kwamba yeye tayari ni mtu ambaye anafanya hiyo biashara, anaifahamu.
Anaifahamu. Sasa mziki ukaanza pale, sikaniambia mtaji kiasi fulani,
Aha.
Nimepata ule mtaji, tukaanza kufanya process, kwa sababu katika biashara kuna zile bidhaa ambazo fixed na kuna ile bidhaa ambayo utakao unaiuza.
Ukaanza biashara, naam. Bidhaa.
Kwa mfano unauza duka, kuna vitu lazima ambavyo utatengeneza duka lako, auto frame, mashelfu yale mashelfu ni mara moja tu, lakini zile bidhaa ambazo unazinunua, sasa ndio tukaanza kwa zile process za kuandaa mazingira.
Nataka Kwamba utengeneze frame zile, uweke nini, mashelfu ambazo zinakuwa zinawekwa.
Shangaa ule mtaji ambao kabla tujaanza product zile, mzigo wote umeisha, hela yote imekata.
Biashara ishaisha, ushakata.
Aweza vipi? Tulisema hivi, unajua wakati mwingine tulipiga hesabu hivi na hivi na hivi, tukakosea, ikabidi sasa nijipange tena niongeze hela nyingine.
Basa labda pungufu na nini, tulikosea mahesabu.
Tukaanza biashara. Tumeanza biashara ngumu si nini. Ile 10,000 ambayo aliambia kila siku nitakuwa kuletea 10,000, hakuna 10,000.
Ikawa hamna.
Lakini nikagundua kwamba biashara ikiwa changa usiitegemee.
Sasa kwanza Mdose, ni kwamba tuanze kwako, muone kwamba kuna tunachotaka kukizungumzia ni upatikanaji wa taarifa za msingi ambazo zinahusiana na kile kitu ambacho unaenda kukifanya, kwa mfano hiyo biashara ambayo ulikuwa unataka kuifanya. Lakini tutakachokizungumzia kingine ni kuipenda au kupenda kile kitu ambacho unakifanya.
Unakifanya.
Umeona eh? Kwamba uwezi ukafanya fanya tu kitu ambacho ukipendi.
Yeah.
Umeona eh? Unafanya kitu ambacho unakipenda, at least hata unaweza ukajikuta ni mtu ambaye unaweza ukawa unapata faida zaidi na uweze ukaboreka kwa kile kitu unachokifanya. Kwa mfano sasa, mimi hapo nikuulize wewe mwenyewe ambaye tunazungumza pamoja, tuwape faida ndugu zetu wanaotazama. Kwanza taarifa ya kile kitu unachokifanya, ulisema huyu amekupa taarifa na nini. Je, ukuangalia ukwenda, yani tuseme beyond zaidi, kuangalia ni upate taarifa zaidi ya kwamba upatikanaji wa zile bidhaa, wateja wake ambao labda kuna wateja wanaopenda, umeone kwamba labda kama hii biashara ikiwa tofauti na hivi, je, kitu gani unachokifanya? Maana hizo ni sababu za msingi ambazo lazima tunasema taarifa za msingi ambazo unatakiwa uwe nazo. Ilikuwa vipi kwako wewe?
Kwangu mimi, kwa sababu nilimwamini yule jamaa, yeye ndo alishaifanya ile biashara muda mrefu, moja kwa moja niliamini yale maneno yake.
Ashafanya. Okay.
Lakini baadaye kadri nilivyoona jahazi linayumba, kabidi sasa na mimi nijiongeze.
Nayumba.
Nikawa nafanya research zangu, na tafuta, nauliza watu ambao wanaifanya ile biashara hivi na hivi, na mimi pia najiongeza.
Ndio.
Unajua wakati mwingine ili ufanikiwe wewe na pia unajiongeza. Yaani mtu akikupa taarifa usiikatae, bali ifanyie research.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta research, nikaenda kuwauliza hawa, nikauliza hawa, nikaja kupata jibu sasa la ile biashara ipoje. Kwa hiyo haikuniwia tena ugumu kuiacha ile biashara. Kwa hiyo nikajipanga kwa upande mwingine kama ilivyokuwa yule jamaa, tofauti na vile jamaa ameniambia kwamba kila siku utakuwa unapata 10,000.
Alivyokuwa okay.
Yule jamaa
Na biashara hiyo biashara gani?
biashara halali.
Sawa, biashara halali, biashara ni ya nyanya, ya vitunguu, ya nguo, ya viatu.
Itosheke tu kwamba ni biashara ya halali.
Sawa, biashara halali
Kwa hiyo nilipofanya research ni halali hata kwa Mwenyezi Mungu.
ambayo imehalalishwa na TBS. Sawa sawa.
Baada ya kufanya research sasa nikaja kupata majibu mengine tofauti na ile ya mara kwanza, kwa sababu nikachukua data za huyu, data za huyu, za yule jamaa wa kwanza hivi, nikaja kupata kitu tofauti na kile ambacho nimeelezwa.
Ndio.
Na kwa kuwa nilifanya biashara kama ziada, si kwamba nilikuwa nategemea ile.
Ulikuwa unaitegemea ile biashara yako.
Kwa hiyo ikabidi nifanye subira mpaka ile biashara ikasimama.
Isimame kwanza. Okay, sawa sawa.
Na hicho kitu kingine pia tuwaambie watazamaji, biashara yoyote inalipa
Biashara yoyote inalipa.
ambayo ni halali. Biashara yoyote inalipa ambayo ni halali kama utaipenda, kama hivyo ulivyosema, kama utaipenda. Na biashara inalipa kivipi? Ile biashara ili ianze kukulipa, kwanza wewe uilipe.
Lazima uilipe.
Yaani wewe uilipe.
Unailipaje sasa? Unailipaje biashara?
Yaani uingizie nguvu zako hali na mali.
Maana hapa ni tunakuwa nguvu zako, mapenzi yako, wakati wako, kila kitu chako, yani wewe
Kuna msemo unasema ukitegemea biashara changa ikulishe, basi wewe utaila hiyo biashara.
Utaila biashara, ni kweli.
Yaani utaila biashara yote utaimaliza. Lakini fanya biashara ukiwa na backup kwamba hela ya kula sitotoa katika biashara.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa mfano umefungua duka, sio kwamba wife anakupigia simu nyumbani, unajua mchele umeisha, nenda kwa Juma kachukua kilo 1.
Bwana mchele kwa maisha unachukua mchele. Alafu nitakuja nitalele.
Yaani hapo unajua ushafeli hapo. Kama unataka kuanzisha biashara, kama mtaji wako ni mdogo, basi manage mtaji wako kwamba jua hii hela nitaibakisha ya kula ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, bila kugusa faida kwenye mtaji ya kwenye biashara yako.
Sawa sawa. Naamini tutafika katika hicho kipengele baadaye, lakini leo sasa tuambie wapenzi watazamaji ya kwamba jambo la msingi, maana tumeanza tangu wiki mbili zilizopita huko.
Mm. Mm. Yeah.
Tumeanza tunawapa dondoo moja moja. Tuliwaambia waanze kuamka mapema, lakini kumcha Mwenyezi Mungu, kuwa na subra, kumtarajia Mwenyezi Mungu kwa kile unachokifanya.
Mm. Mm.
Leo tunataka tuambie wapenzi watazamaji ya kwamba kuwa na taarifa ya msingi ya kile kitu ambacho utakwenda kukifanya, hiyo ni muhimu, ni jambo la muhimu sana kabla hujaingia kufanya kitu chochote.
Mm. Kabisa.
Umeona? Lakini pia kukipenda kile kitu ambacho unakifanya.
Ukipenda kile kitu.
Sasa taarifa, labda Bwana Mdose tuwaambie wapenzi watazamaji ya kwamba taarifa, kwa mfano Mdose ushatuambia taarifa ulianza kuipata kwa yule mtu ambaye pia ni ana experience ya ile biashara.
Mm. Mm.
Kuna namna nyingine nyingi za kuzipata pia taarifa.
Taarifa, yes.
Wengi wanaweza kanasema kuna kusoma magazeti. Unajua magazeti yana fursa. Kuna watu wanaokaa wanaandika vitu gani vinaweza vikafanyika nini.
Mm.
Kuna watu ambao wanaandika makala tofauti za biashara.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku hizi kuna watu ambao wanatoa elimu ya ujasiriamali. Umeona kwamba namna gani ambavyo unaweza ukafanya biashara yako na nini.
Mm.
Lakini pia kupitia labda wizara husika, labda wizara ya viwanda na biashara na nini, inaweza ikawa inatoa pia taarifa ya fursa ambazo zipo.
Mm.
Kwa mfano, kuna taarifa iliyokuwaga imetoka ya kwamba kulima michikichi ilikuwaga na kulima miogo.
Mm.
Umeona?
Na nimesikia sasa hivi kulima nini? Vanila kitu kama hicho.
Vanilla. Vanilla pia ni unaambiwa dili. Yaani sasa umesikia kulima vanilla.
Mm.
Ukikosa taarifa za msingi unaweza ukafeli na yani ukajuta kwa nini niliinvest katika, yani niliwekeza pesa yangu katika kilimo cha vanilla.
Mm. Mm. Mm.
Taarifa kwa mfano tuseme labda umepata taarifa kutoka labda Wizara ya Kilimo ya kwamba bwana, sasa hivi soko la vanilla duniani labda vanilla inahitajika sana, labda nchi fulani inaweza ikawa inahitaji vanilla sana.
Mm.
Umeona? Na si ajabu ni nchi kwa mfano Tanzania imeambiwa bwana tunahitaji vanilla labda tani, umeona, labda 1000 2000 kwa mwaka.
Mm.
Nchi haiwezi ikapata zile bila kuambia wananchi wake wawekeze labda katika kilimo.
Mm.
Taarifa za msingi sasa ni namna gani unaweza ukalima, ardhi ni ipi ambayo yenye rutuba gani vanilla inaweza kastawi, labda hali ya hewa ipi, mbegu zake zinazohitajika kama ni mbegu za kupanda, kama huduma zake utafanyaje.
Mm. Mm.
Hizi ni taarifa ambazo mtu anatakiwa kuzipata kabla hajaendea kile kitu.
Jambo hilo. Na hilo ndio kama nilivyosema, wakati unatafuta taarifa usipende kuzitumia zile taarifa za upande mmoja.
Ndio
Utaambiwa kilimo fulani kinalipa, kwamba nchi labda ya Ufaransa ama nchi gani zinahitaji sana zao fulani kutoka Tanzania.
kinalipa zao fulani. Ndio
Utapewa taarifa hizo. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe inabidi uanze na kuendelea kufanya utafiti kwamba ndio zao hili linapendwa, lakini aina gani ya mbegu zinatakiwa kulimwa na hapa Tanzania nikalime sehemu gani?
kutafuta tafiti naam nazotakiwa kulima sehemu gani, kwa sababu sio kila ardhi inakubali zao fulani.
Yeah.
Ndio maana unaambiwa baadhi ya mazao yanastawi katika labda ukanda wa joto, mazao fulani yanastawi katika ukanda wa baridi.
Yeah. Yeah. Mm.
Hizi ni taarifa ambazo mtu anatakiwa kuzifanya kabla hajawekeza, ni za msingi sana.
Mm.
Lakini sasa umeshapata taarifa Mdose, labda umeenda kwa wataalamu wa kilimo wakakwambia bwana, unachotakiwa wewe kukifanya ni kwamba mbegu ni hii unayotakiwa kulima. Kama ni muhogo, nakwambia mbegu hii hapa ndio inayohitajika uilime katika ardhi hii hapa.
Mm.
Umeona, kwa kipindi hiki unatakiwa ulime. Lakini sasa umeshapata kila kitu na una pesa. Swali linakuja, unapenda kufanya kilimo?
Mm. Ndo hapo sasa.
Kuna mtu anaweza kaenda akaanza kufanya hivyo chote, lakini katika nafsi yake yeye na kilimo ni vitu viwili tofauti.
Mm. Good.
Hata kama anapenda, yani Anapenda ile kidogo, ni kwamba tu inanibidi. Yeye anachojali ni kwamba nahitaji nijikwamue nipate kipato kikubwa.
Mm.
Na tayari nimeshaambiwa nikilima labda hekari moja ya muogo, hekari moja inaweza ikanijalia labda milioni 5, milioni 10, milioni 10.
Mm. Mm. Yaani umetoa 200,000 unapata milioni 10. Na ndo hizo taarifa za awali za mara nyingi sana za mitaani. Yaani unaambia bwana, ukilima eka moja unatumia 300,000 tu, lakini hapo kuja kuvuna ukosi milioni 1.
Kosi milioni 1.
Sasa ukipiga hesabu kwa milioni 300,000 kwa milioni 1, nikiingiza milioni napata bei gani hapo? Kwa hesabu ya haraka haraka wanasema na hela nyingi, lakini wewe fikra zako zote haziko katika kilimo.
Na hela nyingi ni.
Yaani unapenda kitu kingine kabisa, kitu ambacho ukipewa taarifa bwana, kuna kitu fulani kinafanyika kile ambacho haukifanyii biashara, unakifuata kwenda kukiangalia na unaacha kilimo chako.
Hiyo sasa unakuwa sasa Mdose, mimi nimekutana na dada mmoja.
Mm. Mm.
Huyu dada nilikutana naye, yeye kamaliza engineering.
Mm.
Mambo ya architecture, kamaliza pale ardhi.
Mm.
Huyu dada yeye baada ya kumaliza miaka yake mitatu akapata kazi.
Mm. Mitatu ama minne na sikosei.
Minne, yani alivyomaliza baada ya kusoma akapata kazi ambayo ameifanya kwa takriban kama miaka mitatu.
Mm.
Alivyokuwa akiendelea kufanya kazi na inamuingizia pesa nzuri tu, akaacha ile kazi.
Mm.
Aniambia mimi hii kazi sikuipenda na hata kile nilichokisomea sikipendi, lakini mimi ninachokipenda ni UMC,
Mm. Mm. Mshereheshaji kwenye mashughuli.
mshereheshaji kwenye shughuli ziwe kama ni nini, ndicho anachokifanya sasa hivi.
Mm.
Lakini ameenda mpaka ameandika kitabu chake, kaandika kitabu chake na amekitoa na anakiuza sasa hivi kitabu chake.
Mm.
Lakini anakuambia mambo yale ya engineering sio na nini yale mimi kabisa siyafanyi.
Eh.
Nimefata kile ambacho nafsi yangu inapenda kukifanya na ninajisikia amani, hata kama napata pesa ndogo, lakini najisikia amani katika kile ninachokifanya.
Mm.
Ili pia watazamaji wanatakiwa walifahamu ya kwamba unaweza ukasema kwamba mimi nataka nifanye biashara ya nguo, au nataka nifanye biashara ya chakula, au nataka nifanye kazi fulani, au nataka niwekeze katika kitu fulani, lakini kama kile kitu utakuwa hukipendi, ni ngumu sana kufanikiwa kupitia hicho kitu.
Mm. Yani, si hilo ni silipingi na ni jambo muhimu sana. Unajua siku zote unapofanya kitu ambacho wewe unakipenda kwanza, inakuwa rahisi hata kumshawishi yule mtu ambaye anataka kitu chako akakinunua.
Akakia yeye.
Kwa mfano labda Mosi, wewe unapenda labda tuseme unapenda nini? Wewe unapenda sana kuvaa. Yaani wewe uvae vizuri, upendeze nini, maraba makali, ukipiga kanzu kanzu kweli.
Yaani uvae vizuri, Kanzu kweli.
Alafu sasa unaenda kujiingiza kwenye kilimo. Hata ule muda ambao ushapenda ushajiwekea kwamba muda wote uwe smart, utaendaje kwenye kilimo wakati umepiga jeans yako
Ndio unakuwa unasema unalima kwa kunyosha kidole, kwa kidole.
kwa kidole?
Na hapo
Sasa muda wote kama ukitarajia hivyo katika jambo lolote unalolifanya, yani unafanya biashara lakini wewe ni kama supervisor tu, hapo unafeli. Ingia wewe pale pale, yani wewe unajua
Yaani wewe unajua kinachoingia, kinachotoka, kwamba kama kuna upungufu sehemu fulani naingia sehemu fulani, naweza nikafanya jambo fulani.
nafanya hivi yeah.
Umeona? Kama mtaji wangu kidogo umeyumba, ninaweza nikaongeza na mtaji wangu kupitia njia fulani.
Njia fulani.
Yaani sio kwamba mtaji kidogo umetetereka alafu mwisho wa siku unaona mimi bwana ndio naona basi tena.
Mm.
Unajua? Unashindwa kujua kwamba njia ambazo unaweza ukazifanya ili kupata ule mtaji ukauongeza mtaji wako, na kila siku ile biashara yako ikawa inaendelea kufanyika, au ile kazi yako au chochote unachokifanya kikawa chenye kuendelea kwa ajili ya kuingizia malipo makubwa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo watu wanatakiwa kuyafahamu.
Mm.
Lakini pia mtu anatakiwa ajue kwamba hata kama unafanya kitu sasa hivi ukawa unajiuliza kwamba mimi sijawahi kukipenda hiki, tukuulize tena, je, unapenda unachokifanya?
Yeah. Yeah. Na siku zote hapa sasa tunazungumza kufanikiwa.
Maana
Unajua kufanikiwa pia ni kuwa na nafsi ambayo imetulia, eh? Ukifanya kitu ambacho unakipenda, hata nafsi yako itaridhika. Mfano mzuri huyo dada anasema hata akilipwa kidogo, lakini kwa sababu nafsi yake imeridhika, anafanya kitu ambacho anakipenda.
Imeridhika.
Kwa hiyo atakupa mbunifu siku baada ya siku, Atakuwa anabuni ili mradi tu kazi yake iwe nzuri.
Ndio.
Lakini ukifanya kitu ambacho wewe hukipendi, utafanya ili mradi tu upate hela. Unajua kuna vitu viwili, kufanya ili mradi upate hela na kufanya ili mradi
Kabisa. Nakwambia mradi maisha yaende.
afu ili mradi kitu chako kiwe kizuri. Watu wengi sana wameona mfano wa mtu ambaye amefanya kitu hakuwa anakipenda. Yule ambaye jamaa alikuwa anaingizaga hela lakini sasa hivi kafilisika. Alafu unakuta mwenzake ambaye yeye anapata kipato cha wastani lakini anafanya ile biashara kwa muda mrefu sana. Kwa sababu gani?
Na anaendelea kufanya na kupata na kupata.
Kwa sababu anaipenda. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, yeye anakuwa anaifikiria biashara yake aiboreshe wapi. Lakini yule ambaye anafanya biashara kwa sababu ya kupata hela tu, akitetereka kidogo ile biashara anaiacha.
Sasa kuna watu wengine Mdose, kweli anaweza akawa anapenda kile anachokifanya.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mfano labda mtu anapenda kufanya biashara ya samaki, lakini yeye miaka yote unamkuta kama ndo samaki wake mmoja kila siku anamweka nje anamuuza, ni hivyo hivyo miaka yote.
Mm. Mm.
Au kama anatembeza labda kwenye tenga barabarani, ni hivyo hivyo miaka yote.
Hakuzi. Mm. Mm.
Yaani biashara yake haikui.
Mm.
Umeona
Ina maana so haikui, haikuzi yeye.
Haikuzi biashara yake hata kama anapenda kuifanya.
Eh. Mm.
Hii pia nayo ni changamoto ambayo mtu anatakiwa kuifahamu, na tutakuja kumtatulia mpenzi mtazamaji anayetutazama kwamba kama unajikuta kila mwaka uko pale pale, nini unachotakiwa kufanya?
Yeah. Yes. Uko pale pale.
Kikubwa ni huo unaendelea kututazama.
Mm.
Utazame, uitazame Africa TV, kipindi cha Asubuhi Njema. Kila siku sisi tutakuwa tunakwambia nini unatakiwa ukifanye ili utoke hapo ulipo uweze kufika katika hatua ambayo pia kuna watu wengi wamefika. Kuna mtu anakuambia, kuna zile story kama ushawahi kuzisikia, wakwambia bwana, bwana mtu fulani bwana alianza tu kwa biashara kwa kublash viatu tu, lakini sasa hivi ana biashara kubwa kabisa, anafanya nini?
Mm. Mm. Alianza kushona viatu, sasa hivi ana viwanda.
Alianza kushona viatu, sijui ana viwanda, umeona Bwana mwingine alianza tu, alikuwa anakamua kamua juisi tu, lakini sasa hivi ana kiwanda cha kutengeneza juisi, umeona?
Na sasa hivi ana kiwanda cha kutengeneza juisi. Eh.
Je, amewezaje huyu mtu kutoka pale alipokuwa kama ni kweli na kufika kule alipo?
Mm. Umenipa mfano mzuri. Kuna siku moja nilienda maeneo ya Majoe kule mbele huko wanaita Kivule, wapi sijui. Nimesahau jina lake. Kule tukakutana
Dar es Salaam wewe hapa kwako. Seji alisema ukitaka Dar es Salaam muulize Mdose.
jina Viwege inaitwa huko mbele huko.
Viwege. Kwa kweli kwako Dar es Salaam.
Tumeenda kule tukakutana na dada mmoja, yeye anafanya biashara, duka lake limejaa tu la nguo za wakubwa, za watoto, viatu vya watoto. Sasa katika maongezi maongezi, unajua mimi wakati mwingine nikifika katika sehemu ambayo nikiona mtu amefanikiwa, waga napenda kubadilishana naye mawazo, ilikuwaje hivi na hivi.
Mawazo umekuwaje umefikia hapa?
Akasema mimi unajua nilikuwa naanza kutembeza nguo.
Ndio.
Nimeanza kutembeza nguo na tembeza mtaani hivi, nakopesha, nafata hivi, kikubwa nguo za wakubwa za watoto.
Barabarani kwa watu mtaani laini.
Lakini kitu ambacho nilikuwa na target kwamba siku moja niwe na duka.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa kaanza na nguo 7, akipata ile faida, haili faida, anaweka, anaenda kununua tena nguo nyingine ya 8, anaenda kununua tena nguo nyingine ya 9.
Ndio. Anawekeza.
Kwa hiyo akajikuta baada ya muda mfupi akawa na nguo nyingi ambazo zinatosha katika duka. Kwa hiyo baada ya kutengeneza duka sasa, wale wenzake ambao walikuwa wanaanza naye anatembeza nao, mpaka sasa hivi nao wanatembeza,
Wenzake bado wanatembeza, lakini yeye tayari ana duka.
wenzake bado wanatembeza.
Na si ajabu wanaotembeza wanachukua nguo dukani kwake.
Ndio hicho ambacho nachosema. Au wakati mwingine akienda kufuata mzigo sehemu ambapo sasa tununulie.
Bwana tunulie, au anakuja hata kuchukua kwa malikauli. Bwana si unanifahamu bwana ndugu yangu, sina hapa hela sina sasa hivi hapo nimesha ishiwa, wewe nipe bwana, mimi nitaleta pesa.
Ehe. Na yule ambacho alikuwa anakizungumza zaidi anasema biashara kutembea ndio unamfuata mteja kule alipo, lakini kuna muda mwili wa binadamu sio mashine, kuna muda unachoka.
Ndio. Unachoka.
Yaani baada ya kutembea mpaka hapa Tegeta, akasema ngoja niishie tu hapo Mwenge afu nirudi kwa sababu nimechoka.
Uwezi ukawa unatembea kila siku.
Alafu pia wateja wako wanakuwa ni maalum. Yaani mteja nikitoka hapa nitaenda kwa Mosi, nikitoka kwa Mosi nitaenda kwa Seji, nikitoka kwa Seji nitaenda kwa Sale, hivyo hivyo.
Yani mteja fulani, mteja fulani. Na siku yake mosi akitoka kaenda kuchukua sehemu fulani au kapata kitu sehemu fulani, tayari wewe Katika wale namba ya wateja wako inakuwa shapungua.
Yeah.
Tena unaanza yani stress lazima uzipate, mawazo tena.
Yes.
Leo bwana sijamuuzia mtu fulani leo vitu fulani hivyo.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mtazamaji wa Africa TV unayetazama hivi sasa,
Samahani. Mm.
amwamshe kwanza bado pia amelala. Mwambie bwana unapitwa na vitu vizuri sana kutoka ndani ya timu ya Asubuhi Njema.
Yes. Mm. Mm.
Sisi tunakupa vitu ambavyo wewe vitakufanya uende ukafanikiwe. Umeona, utaenda kufanya wewe ufanikiwe na ubadilishe maisha yako kutoka hapo ulipo. Lakini ni fursa yako kutupigia simu kuuliza au kuchangia kile ambacho tunakizungumza hapa mimi na ndugu yangu Mdose, lakini pia utuambie, je, unafanya unachokipenda na unapenda unachokifanya, au taarifa za hicho unachokifanya ulizipataje na imekuwaje, na nini ambacho wewe ungependa sisi tukufahamishe ili uweze kutoka hapo ulipo na kufika sehemu nyingine.
Mm.
Hii ni fursa yako ya kutupigia simu, sisi tukiwa tunaendelea kukupa zile nukta za msingi ambazo zinaweza zikakufanya ukabadilika katika hatua hiyo ambayo ipo au ulipo na katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya.
Mm. Mm.
Sasa Mdose,
Mhm.
tumesema kuna taarifa.
Yeah.
Hivi ndivyo tunavyozungumzia leo, taarifa na kupenda unachokifanya.
Yeah.
Yani kukipenda kile kitu unachokifanya. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatia simanzi ni pale ambapo unamkuta mtu apendi kupata taarifa zote zinazohusiana na kitu ambacho anakifanya.
Mm. Yeah.
Kwa mfano, Mdose, unafanya labda ulitaka kufanya biashara, labda tuchukue tu, tunataka mimi na wewe tufanye biashara labda ya uuzaji wa mikate.
Yeah.
Lakini uuzaji wa mikate sio kwamba mikate haiuzwi. Kuna watu wanauza mikate,
Mm. Na watu wanaishi kwa ajili ya hiyo biashara.
ndio biashara yao.
Mm.
Tunashindwa kujua ya kwamba ni sehemu gani ambayo natakiwa kwenda kuuza,
Mm. Yeah. Soko liko wapi?
soko liko wapi, kulitafuta soko.
Mm.
Yani taarifa za soko ni taarifa za msingi sana.
Yeah.
Taarifa za aina ya wateja ambao utakuwa unawauzia ni za msingi.
Mm.
Kwa mfano, wanakwambia, wanasema hivi, kwa mfano Mchina akipita hapa leo, apite hapa Bungoni, akipita apiti vivi, yeye kazi yake anarusha macho yake, akishaangalia akiona kuna kitu fulani hakipo, kesho unamkuta Mchina amekaa maeneo yale.
Mm. Mm. Mm.
Yani anajua watu wa hapa nikiwaletea kitu fulani watakipata, kwa sababu watu wengi tunakuwa tuna mahitaji ya msingi. Kuna vitu tunavyokuwa tunavihitaji,
Mm.
ila vile vitu kama vitakuwa havipo maeneo ya karibu, ina maana tunaenda kuvifuata mbali.
Yeah.
Sasa wanasema Mchina tabia yake kufanya hivi, anakuletea kile kitu unachokitaka pale pale ulipo.
Kwa mm.
Umeona? Lakini sasa hii wanasema tabia ya sisi watu wengi, kutokana na research ambazo zote tunazifanya, ni tabia ya watu wengi. Kwa mfano wa Tanzania ni kuto kutaka kujaribu kufanya kitu. Mtu anaangalia eneo anasema hivi hapa kweli mimi nikiwekeza kitu fulani naweza nikafanikiwa hapa?
Mm.
Yaani kwa kwanza kuhofia ya kwamba hatapata wateja au hatapata watu wa yani kununua kama ni ya biashara au nini, anakuwa anaogopa.
Mm.
Taarifa ya kupata kwamba biashara fulani itaniingizia faida au biashara fulani hii itauzika katika maeneo haya, ni wewe mwenyewe unatakiwa kufanya.
Mm. Mm.
Kwa mfano leo hii mimi na wewe tunakwambia ndugu yangu bwana, tufanye biashara ya mkate.
Mm.
Tunatakiwa tutoke hata tuende nyumba ya kwanza na ya pili na ya tatu, tuulize bwana, vipi mnatumia mikate?
Mm.
Ndio, mnaipata wapi? Ah, bwana sisi tunaendaga kununua sehemu fulani. Hivi kwa mfano tukiwaletea mikate hapa hapa karibu itakuwaje? Obviously lazima utapata jibu ambalo ni positive. Hamna mtu ambaye anautaka mkate ya ule, lakini ule mkate unauzwa shilingi 1000, anaenda kufuata Kariakoo, anatumia labda nauli ya shilingi 400.
Mm. Mm.
Kwenda na kurudi ni shilingi 800. Ameenda kufuata mkate wa shilingi 1000, itakuwa ni 1800.
Yeah. Yeah.
Anaingia gharama. Utakapomsogezea biashara karibu, ina maana hawezi kwenda kuifuata wapi? Mbali.
Kariakoo. Mm.
Sasa hivi ni vitu ambavyo watazamaji na wale watu ambao wanapenda kufanya vitu mbalimbali ni lazima wao wanafahamu ya kwamba anza kupata taarifa za msingi za chochote unachotaka kukifanya. Hata kama unataka kufanya kitu chochote, sio tuseme unataka kufanya nini. Hata kama unataka kuanzisha kiwanda cha nguo, nguo za aina gani unataka kutengeneza, hizo nguo watu wanavaa.
Yeah.
Labda wewe unataka kuanza ofisi yako ya ushonaji wa nguo, labda fundi cherehani wewe. Sehemu hiyo wakazi wake wanapenda kuvaa nguo.
Wanapenda kuvaa nguo za kushona, kwa sababu kuna wengine wanapenda nguo za kushona, kuna wengine wanapenda nguo zile ambazo za dukani.
Yaenda dukani tayari zishanania, anachukua anafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema sana kuanza kufahamu watu ambao unataka kufanya nao kitu, umeona, na hicho kitu unakifanya sehemu gani na namna gani ambavyo unaweza ukavifanya kwa uhakika zaidi uweze kufanikiwa.
Mm. Mm.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukaribisha simu na ndugu yangu Mdose, kipengele hiki naamini ndo kinaenda mwishoni mwishoni.
Mm. Mm.
Sasa si tupate mapumziko mafupi ya kwanza, alafu tukirejea twende na kipengele kingine au la moja kwa moja twende na segment nyingine tukiwa tunasubiri simu.
Mm. Lakini tumpe kwanza conclusion mtazamaji, tumuhusie, tusimwage, tusikate hivi hivi tu.
Tumuhusie moja kwa moja katika hiki kabla tujafunga. Sawa.
Mm. Mimi napenda kumwambia mtazamaji katika zile ambazo taarifa unajua ziko nyingi, asiridhike na taarifa moja tu, awe mchunguzi kabla hajaanza biashara.
Ziko nyingi.
Kwanza ajue taarifa zote hizo kwamba wateja wake ni nani, biashara hiyo ina hasara gani.
Na nani?
Unajua wakati mwingine sisi tunapendaga sana kuangalia faida.
Faida bila hasara.
Yeah, yaani umeingiza 500,000 unataka kupata faida kila siku 10,000 10,000. Ukipiga hesabu hiyo ndani ya mwezi una 300,000, miezi miwili na 600,000.
Ndio.
Lakini kumbe unaweza ukapata ukaingiza 500,000 ukapata hasara 300,000 mwanzoni, alafu baadaye ukaanza kupata faida.
Ukaanza kupata faida.
Ehe. Kwa hiyo tuwe na tujue kuna
Pia hapo hapo Mdose, wajua ya kwamba kama ulivyosema mwanzoni, biashara unaweza kuanza na isikulipe muda huo huo.
kabisa. Kwa hiyo kuna lazima ujue kuna faida na hasara, kuna ujue malighafi zile utazitolea wapi.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja pia alikuwa anaambiwa, bwana, sisi hapa Dar es Salaam kituo chake gunia la viazi linalipa sana. Yeye kumbe hajui kule Iringa ilo gunia la viazi linapatikana wapi. Kumbe atakiwa lipate mbali kabisa huko.
Shambani, vijijini, ndani huko.
Kwa hiyo akajipeleka kule, akajua akifika pale pale Iringa mjini atapata hii.
Anapata viazi.
Anaambia hicho bwana, natakiwa uende huko, si Makete huko Njombe, si ndani kabisa.
Ndio,
Kwanza trip ya kwanza, trip ya pili, mtaji na wote ukakata.
ukakata.
Kwa hiyo ujue malighafi unazitolea zinapatikana wapi, ujue pia
Zinapatikana wapi? Na zinapatikana kwa msimu gani Mdose? Maana wewe unaweza kutaka kufanya kitu fulani afu kile kumbe kina msimu.
kwa msimu gani. Mm.
Kwa hata unatakiwa ujue kwamba okay, kwa mfano kikikata kipindi hichi unawezaje kufanya kikaendelea kusurvive na usije ukakosa ukapoteza wateja.
Mm. Yeah.
Naam.
Mm. Kwa hiyo ujue malighafi utazitolea wapi, pia ujue soko. Soko, tukisema soko sio kwamba Kariakoo soko gani? Yani ule mzunguko wa ile biashara ipoje.
Wateja, biashara unaangalia customers wako tu, wateja kwa ujumla.
Yeah. Unajua kuna bidhaa zingine ambazo zinatoka kila siku na kuna bidhaa zingine ambazo zinakaa kwa muda mrefu. Let's say unaanzisha duka la kamera, ujue kabisa kwamba haitokulipa hapo hapo. Yaani mtu kuja kununua kamera kila siku, kamera kamera kamera.
Sio kwamba watoto wakuja kununua kamera.
Lakini ukianzisha duka la vyakula utakuwa na mzunguko wake utakuwa kila siku vyakula vyakula vyakula.
Lazima watu wale.
Kwa hiyo ujue kwamba soko langu lipoje. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya muhimu.
Na biashara hiyo unaifanya unawalenga watu gani?
Watu gani? Yeah. Lazima ujue
Kama ni biashara ya watoto au kama ni watu wazima au wazee, unatakiwa uangalie pia.
na pia jinsi ya ile biashara yako utakavyoweka. Unajua kama ulivyosema, ujue kwanza wateja wako, alafu pia ujue tekniki za kuifanya ile biashara yako. Kama unataka kufanya biashara ya watoto, hakikisha pale ambapo umeweka vitu vyako viwe vinaonekana. Unajua mtoto kuona, akishaona ndo anakitaka.
Mtoto anapenda aone, akikiona hata mzazi pia apite aone nini.
Kwa hiyo ukiviweka ndani mtoto apiti pale avioni. Unajua kama nyumbani kiani akiniona tunaita baba, baba analia, baba ananifuata. Lakini kwa mfano nimeondoka, wala stori za baba hazipo kabisa. Ila akiniona anajua baba karudi.
Hazipo, lakini akikuona sawa.
Kwa hiyo watoto wana kitu ile kwamba aone ndio atakitamani. Kwa hiyo hizo tekniki ni muhimu, na biashara ukifanya lazima uwe na subira. Subira pia ni kitu cha muhimu sana.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa ndugu yangu Mdose, kwa hilo ulolisema, mimi nasema kama kuna vipo vingi sana vya kuvizungumza, lakini pia Ya muda wetu tunaujua unakuwa mdogo, kwa hiyo tunakuwa tunawapa vitu vichache vichache.
Mm. Yeah. Mm.
Wakati mwingine inshallah Mwenyezi Mungu anapotupa uzima tutakuwa tunaendelea kuwapa dondoo nyingi zaidi.
Mm.
Sasa katika kipengele cha ukweli mchungu,
Mm.
katika ukweli mchungu bwana, leo kuna jambo ambalo tunatakiwa tulizungumze.
Yeah.
Ni ukweli lakini ni mchungu, lakini lazima tuumeze na tuuchukue.
Mm.
Mimi naamini jana wote tumeswali Jumaa.
Naam.
Alhamdulillah kwa hilo tulienda kuswali misikiti tofauti tofauti, na hata wanaotazama wameswali misikiti tofauti.
Kwa misikiti tofauti tofauti
Lakini hivi vitu ambavyo tutaenda kukizungumza ni kwamba hata hao watazamaji ni kitu ambacho wanakiona kila siku. Na si ajabu baadhi ya mashehe wetu wanatuambia, wanatukumbusha sana kuhusiana na hichi kitu. Kuna tabia hii mdose ya kwamba siku ya Jumaa tunajua ni siku miongoni mwa siku anaanza kuangalia kwanza safu ya kwanza kule, safu ya kwanza vipi? Utamkuta huyo anaangalia, ndo anaanza kupekua pekua watu ili aweze kwenda kukaa katika safu ile ya kwanza.
kukaa. Mm.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakera na huwa vinasikitisha ni pale ambapo wewe unakuwa umechelewa kufika, alafu unaanza kuwa buguza.
Mm.
Zile zinakuwa ni buguza, imekatazwa.
Na kwanza imekatazwa ile. Mm. Lakini pia hapo tuzungumze kwanza tabia ya kuchelewa kwa ujumla msikitini siku ya Ijumaa. Ni tabia ambayo wengi wanaifanya hiyo. Kuna makundi mawili.
Wengi sana.
Kuna kundi la kwanza ni la watu ambao wanaenda msikitini baada ya khatibu kupanda kwenye mimbar.
Ndio.
Akishasikia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anaanza kutembea.
Tulai wa barakatu, ndio huyo anaenda.
Na kuna kundi la pili wanaenda hutuba ya pili inakaribia kuisha. Yaani kuna makundi mawili. Yaani anaenda kuswali
Kuna wale ambao wanasubiri khatibu amepanda na wao ndio waende, na kuna wale ambao wanasubiri anakaribia kumaliza.
waende. Anakaribia kumaliza hutuba ili akaswali rakaa mbili zake zile, aende zake na mambo yake mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo halifai na wala halipendezi. Na kama unavyosema, ukichelewa lazima utawabugdhi wenzako tu.
Kabisa.
Si katika ile kuwatawanya tawanya, na pia katika, unajua misikiti yetu ya mjini sisi huku tunajaa sana.
Naam.
Unaenda muda huo unakuta sehemu nyingi zimekaliwa na watu. Sasa nao unataka kufosi ukae sehemu ambayo ni sehemu nzuri.
Yaani kuna watu ambao kawaida yao ni kuwahi msikitini saa 5 kashafika, kakaa msikitini, anaendelea kama anasoma Qur'ani au anafanya vitu vingine, ibada mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika, anakuwa anazifanya.
Kashafika. Mm.
Umeona?
Mm.
Unamkuta mtu kakaa katulia. Kwa hiyo saa 5, saa 6, mara nyingi hutuba siku ya Ijumaa
Mm.
saa 6:30 misikiti mingi wanaanza.
Mm.
Sasa unafika mpaka saa 6:30 kama misikiti ya mjini.
Mm.
Unajua, kwa mfano tuchukue misikiti ya mjini ambayo unakuta wafanyabiashara na watu wengi siku zile ndio wanakuwa wameenda. Kwa hiyo mtu ategemea taswali zangu msikiti fulani, labda msikiti wa Mtoro au msikiti wa Manyema au msikiti gani siku ya Ijumaa au Takwa kwa hapa Bungoni, anategemea ataswali pale.
Wapo. Mm. Au takwa hapo. Mm.
Alafu sasa kinachotokea ni kwamba anasubiri asikie azana ile ya khatibu anatakiwa apande kwenye mimbari.
Mm. Mm. Yaani baada ya kabla ya adhana tu pale ndio yeye anataka, so kabla ya adhana mpaka isikie
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu mwazini anaazini, yeye ndio huyo anaanza anakujisogeza sasa.
Anajisogeza.
Taratibu anaenda anachukua uzu wake. Alafu sasa yani basi ustaarabu kwamba wewe hutaki kuwahi. Ustaarabu ni kwamba umechelewa, angalia sehemu gani ambayo utakaa.
Utakaa.
Sio inafika sehemu ni kwamba unaanza sasa una force, ni kwamba lazima ufike.
Una force.
Lakini pia tuambie kuna watu ambao huwa wanawahi wanaanza kukaa safu za nyuma. Unafika sehemu ndio, unaelewa? Unafika sehemu mbele kuna gap.
Hiyo ipo.
Wewe unataka, nimeona sehemu pale kupo wazi kwenye safu, kupo wazi kabisa mna watu. Lakini kufika kwangu pale ni kwamba lazima nifanyeje? Hawa watu tena nianze kuwaruka, kama ni kumomba mtu nipite, uanze kuwapangua mabega yao mpaka ufike pale uende ukakae kukiwa kuna uwazi. Kwa hiyo ni kwamba tuwapenda kuwaambia Waislamu wenzetu kwamba siku ya Jumaa ni siku ya ibada tayari unajua kwamba ibada ya Jumaa adhimu kabisa unaenda kuifanya. Umewahi mapema, kaa kwenye safu, anza kupanga. Kama ni safu ya kwanza mnajaa mpaka unarudi nyuma. Umeona? Lakini kwa yule ambaye umechelewa, embo angalia.
Na pia tuambiane tu kwamba haipendezi kuchelewa. Unajua yule mtu ambaye amechelewa mara nyingi sana anakuwaga na fujo.
Ndio.
Hata kwa mfano kaenda labda msikitini, mwingine hajatia udhu, atakwenda kwanza kupita msalani, akute wenzake wako msalani kule, anaanza kugonga gonga milango. Fujo za nini? Usingewahi mapema? Yaani wale ndio wanakuwaga na fujo kwa sababu anajua yani mpaka niingie kule toilet nitoke nitie udhu, huko atakuwa tayari washaanza kuswali.
Nitoke.
Kwa hiyo analazimisha toka toka.
Alazimisha hao tu mnakaa kaa, alafu sajabu mwenzako ndo kaingia muda huo huo.
Kwa hiyo hizo pia ni moja ya kero ambazo zinatokana na watu kuchelewa.
Sana.
Kama utawahi mapema, utatia udhu wako mapema, utaenda kabisa.
Na kwanza unakuwa na amani zote. Una amani zote na yani unafaidi kwanza Jumaa yenyewe, unamsubiri khatibu, umekaa karibu na khatibu, unapata
Unamsikiliza vizuri. Unajua jana nilifanya kipindi cha Mimbarini, Serge ya kuwepo. Kuna brother mmoja wa Morogoro anaitwa Abu Nani, sijui nimemsahau jina lake. Yule alikuwa anaelezea hutuba ambayo aliswali katika huo msikiti.
Msikiti.
Akawa anasema hadi na reference kwamba alisema aya hii na hii na hii na hii na hii.
Yani kaisikiliza vizuri, kachukua kila kitu.
Yaani kwamba una maana yule mtu alikaa mwanzo mwisho kusikiliza kile khatibu amekizungumza. Yaani
Mashaallah.
kama wewe useme kwamba
Mimi jana bwana nimepata bahati alhamdulillah, nimeswali mtoro. Nimeingia pale saa 5 na kama dakika 40. Yaani kabla chochote kijaanza, na nimekuta tayari watu, yani kuna watu ambao walikuwa wameshaniwahi yani unajua nimekaa safu ya pili, safu ya kwanza ishajaa.
Na misikiti ile ndio iko hivyo.
Na nimemsubiri mpaka khatibu anapanda, nimesikiza hotuba mwanzo mpaka mwisho ya siku ya jana. Na hata ukiniambia sasa hivi ninaikumbuka yote.
Hata ukiambia Ijumaa ijayo katoe hutuba kama ile unaitoa.
Unaitoa. Umeona? Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Mdose, tukiwa mwisho kabisa wa kipindi chetu, labda una kitu gani cha kuambia watazamaji ili tuweze kufunga?
Mimi katika hiyo ukweli mchungu katika kuwahi msikitini, tuwahi sana misikitini siku za Ijumaa na siku swala zote.
Naam. Swala zote, naam.
Na kuna tabia nyingine kabla sijamaliza katika misikiti yetu ya ghorofa hii. Mtu anawahi mapema kama saa 5:30, si saa 5 na dakika ngapi laenda. Lakini hataki kukaa kule chini, aenda kupanda juu kule, analala kwanza.
Aenda juu. Aenda kulala.
Hiyo pia tabia tumeizoea na haitakiwi. Umefika kaa kule chini. Unajua kule juu kule kumewekwa as a reserve, yani kumejaa basi huku kaeni kule juu.
Kwamba watu ambao wamechelewa wanazidi wanaendelea kupanda, watu waendelea kupanda juu,
Lakini imekuwa kawaida ukifika tu saa 5:30 unaanza panda zako ghorofani, aenda kulala.
Aenda kulala.
Hiyo pia haitakiwi.
Na mwingine anajua atastuliwa. Sasa siku yake msikiti haujajaa.
Yeye kule juu mpaka watu wanakimu huko, yeye amelala tu, watu wanaondoka.
Upo juu.
Leo watu waswali, kumbe zake walishaswali na wakaondoka kabisa.
I see.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Waislamu tunatakiwa tuvizingatie sana katika kuwahi siku za Ijumaa.
Naam.
Tushaambiwa swala inaporadiwa tuende, tuache shughuli zetu zote, lakini sisi tunasubiri mpaka khatibu anapanda pale ndio sisi hao tunaenda.
Kabisa. Tuziache.
Hakimu swala ndio mtu anafunga duka lake. Kuna watu wengine ndio hapo kama Kariakoo pale, anajua nipo karibu na msikiti. Anasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, yeye ndo anashusha kwanza kitaki.
Yaani yeye swala ya Ijumaa, kwa kuwa swala ya Ijumaa si ni rakaa mbili, anakaa pale msikitini hata dakika 3 hazifiki, kwa sababu akimaliza karudi zake, anakosa fadhila za khutba.
Karudi zake. Naam, anaisikilizia dukani anakwambia.
Yaani
Sinasikia, mimi niko dukani kwangu, msikiti wapo. Naisikiliza hotuba nikiwa dukani kwangu.
kwamba kipindi hicho wateja wakija huwahudumia ama
Ndio tayari nipo dukani kwangu naisikilizia hapo hapo.
kwa unasikiliza khatib na mteja hivyo anamsikiliza wakati mmoja.
Sasa mteja hawezi, yani duka liko wazi, mteja hawezi akaacha kuja kwa sababu yeye kuna khatibu ana hotuba, ajui. Yeye kaja akapita ameshaona anataka kununua kitu fulani na upo dukani. Obviously atakwambia anahitaji kitu fulani.
Kwa hiyo unajua atakuwa anajua kabisa kilichozungumzwa kwenye kwa khatib.
Anasikia.
Marakiba farasaini shaka nisfaini, atakayepanda farasi wawili atapasuka vipande viwili. Kwa hiyo huwezi kumsikiliza khatib wakati huo unamsikiliza mteja.
Sawa. Na ukawa unafanya biashara. Sawa. Kuna jingine?
Sina la ziada.
Basi mpenzi mtazamaji wa Africa TV, sisi hatuna la ziada tena. Shukrani sana kwa ndugu zetu crew nzima ya Africa TV ya asubuhi njema ambayo imetufanyia sisi mpaka sasa hivi tumeanza mpaka tunaenda kumaliza, wakiwa pamoja nasi katika upande wa urushaji wa matangazo kule, sauti na kila kitu, yupo Bwana Swale Bale, yupo Big Boss Abubakari, yupo na nani Hassan.
Hassan.
Hii ni timu ya Africa TV ambayo hivi sasa hivi ipo na itaendelea kuwepo ikiwa inahakikisha kwamba kipindi kinaruka vizuri kabisa, kinakufikia ukiwa maeneo hayo ulipo. Leo hatujapata simu hata moja, watazamaji sijui network inaona problem.
Ni network, unajua wakati mwingine naye au watazamaji wetu wameelewa sana.
Wanaelewa.
Unajua
Kuna wengine hawapendi, kama wale wanafunzi hawapendi kuuliza, yani ashaelewa.
sio lazima mwingine aulize, lakini sisi tunapenda, sisi Africa TV tunapendaga tuchangiane, kwa sababu sasa tukikaa hapa si kwamba tunajua sana.
Sema tuchangiane mawazo. Tunajua sana.
Kwa hiyo yule ambaye anatazama sasa hivi najua kuna wengine walikuwa wanapiga simu lakini kutokana na network zikakosekana.
Zikawa tatizo.
Yaani mimi huwaga natamani kila anayetazama TV wakati huo awe anapiga simu.
Kwambia bwana hapo kuna 1 2 3 au mimi nimeshindwa sehemu fulani, hebu nifanyeje?
Yaani tunataka mchango wa yule ambaye anatazama.
Anatutazama. Naam, sahihi.
Yaani chochote kile, hata kusema, hata kusalimia, wakati mwingine basi salimie.
Wewe tusalimie tu, sisi tunapenda asubuhi tusalimiane.
Kwa hiyo tunapenda sana kupokea simu zao. Sio kwamba kipindi kinaenda bila simu, wakati mwingine network inasumbua, lakini wao wanapiga mara kwa mara.
Sawa sawa. Basi sisi hapa bwana hatuna la ziada. Tulikuwa nanyi tangu muda ambao tumeanza mpaka sasa tukiwa tunaenda kukamilisha, lakini tusisahau tukuambia ichangie Africa TV. Changia Africa TV chochote ulichokuwa nacho, shilingi 1000.
Hasa hasa hasa.
Hiki kipindi kimekuwa maalum sana kwa ajili yenu kuwapa mbinu za kuweza kupata, ili at least msije mkasema kila siku tunasema bwana Africa TV bwana, ukisikia kuna matangazo yao yale ya kuwachangia na nini. Sasa na sisi tunachokifanya kile mnachotupa mrejesho ndio huu, kwamba namna gani unaweza ukapata zaidi na Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi ukawa unapata katika kile unachokifanya. Unafeli wapi, umekwama wapi, tunakuweka sawa ili ukinapopata pia basi jitangulize, maana unachokiweka huko sio unatupa sisi, unajitangulizia.
Na pia katika siku zinazozidi kwenda mbele biidhnillahi, Allah atakapotujalia kumbukumbu ya kukumbuka hicho ambacho tunataka kukifanya, ni kwamba tutamuelekeza mfanyabiashara katika kile kipato anachokipata, kuna ili aendelee kufanikiwa, kuna baadhi lazima atoe kama sadaka, atoe ndio ile zaka.
Naam. Naam. Lazima atoe.
Kwa hiyo kuna fungu la kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Naam kabisa. Na kile unachokipata mdose kwa haraka haraka, maana tumeshaambiwa huko muda umeisha. Kwa haraka haraka ni kwamba kile unachokipata, endapo sasa hivi umepata milioni 2 leo, au hata ulikuwa umepata labda una milioni 10 au hata una 100,000 kwenye account, haujui dakika moja mbeleni maisha yako yatakuwa vipi. Kama Mwenyezi Mungu atakuchukua muda unaofuata, au mimi nitachukuliwa muda unaofuata hapa, kile kilichopo mfukoni mwangu sasa hivi sio changu, ambacho nitakuwa nimekitoa, nimekitanguliza, nikiwa nimekiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili yangu mimi ninapokuwa nimeenda, basi kile ndicho nitakachokikuta kaburini, na sababu kitaenda kunisaidia na kunifaa siku ambayo itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na niongezee hapo hapo katika kitu ambacho tumeambiwa katika Qur'an, watu wale waovu kitakachofanya wajute ni kwamba anasema lao ningetoa sadaka ningekuwa katika watu wema.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo Toa sadaka.
Mpenzi mtazamaji, toa ichangia Africa TV iweze kurusha na kufanya vipindi vingi vizuri ambavyo vinaweza kukuelimisha na kukupa wewe faida. Africa TV ni mwongozo wa maisha. Shukrani sana, sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Endelea kutazama vipindi vizuri vinavyoendelea ndani ya Africa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.